Mi naitwa Moses Mwangi na ni mimi mwenye hii klabu inaitwa Mose Tavern. Biashara mwenye ametii sheria, niko na stakabadhi zile serikali imeniruhusu nifanye nazo biashara. Niko na stakabadhi ile inaniruhusu nifanye biashara kama ya hoteli na bar. Niko na stakabadhi ile inaniruhusu niweze kuuzia watu chakula. Niko na stakabadhi yenye nimepimwa COVID tukiwa na hao wafanyikazi wangu. Niko na stakabadhi zote mpaka za kanjo. Sasa mi nauliza serikali, sasa mnataka tufanye namna gani jamani? Naomba serikali iingilie kati. Juu mimi ni mlipa ushuru, mimi ni mwana Kenya mwenye anatii biashara. Sasa imekuwaje wale askari wanafaa kutulindia biashara zetu, ndio sasa wanatufanya dhuluma kama hii? Ile kitu imenitia wasiwasi sana ni kwa sababu kama unaweza angalia pale, waliweza kuvunja pale counter. Wakavunja counter, wakuingilia kwa mlango. Yes, waliweza kuvunja counter. Tukiangalia CCTV kuna askari waliingia, kuna askari anaonekana akichukua pombe, akachukua pombe yote. Kuna askari anaonekana akiiba pesa ile tulikuwa tumefanyia kazi, ambapo kwa saizi bado, mpaka saizi bado tujaweza kuikagua kwa sababu bado tujaweza kupiga hiyo hesabu yote. Tunamuona askari akiiba. Kusema ukweli, jana kulikuwa ni mwisho wa mwezi, na mwisho wa mwezi ya kwanza ndio tunafanya kazi, especially Sunday. Ile pesa nikifanya rough estimation inakuja 100 na elfu na 112. Tuliona pia huyo huyo askari akiiba simu. Kwa saizi tunaongea na nyinyi, mimi sina simu kwa sababu tumemwona akichukua simu. Tunaona huyo askari, ile kitu ya kushangaza, wakiingia huko chini, huko chini kuna nyumba wakavunja, na wamenivunjia vitu mingi. Ile hasara siwezi weza kufanya nini, sijui nitafanya namna gani, kwa sababu mi I'm a citizen, and I'm a law abiding citizen. Kwa saa 1 nilikuja nikafungua kazi yangu kulingana na venye sheria inaniambia. Tulifanya kazi mzuri mpaka saa 3, mwendo wa saa 3 ndio tuliweza kufunga hii klabu. Ambapo tukifunga kwa kawaida tunakuanga hapa ndani juu tunabaki hapa ndani juu ya hesabu, tunapiga hesabu, nabaki na hao wasichana wangu tunafanya hesabu kidogo. By saa 3:30 niliweza kufunga hii biashara na nikaenda kulala. Kawaida naenda kulala. Sasa mwendo wa saa 11 ndio nakuja kufungulia watu wale wanalala hapa, kuna mpaka nyumba za kuishi. Wakati nilikuja nikakuta kumevunjwa, nikafikiria ni wezi wamevunja. Ile kitu iko, nilienda nikaita mzee jirani. Sikuingia kwanza juu sikukuwa najua ni nini. Wakati tulikuja na huyo mzee jirani ndio tuliweza kukuja na juu niko na CCTV tukaingia ndani tukaweza kuangalia, tukaona wale watu walikuwa wamevamia walikuwa ni askari. Nikaangalia CCTV, kwa hao askari nilijua mmoja, Walivamia mwendo wa saa 7. Wakati nilipokuwa naangalia nikakuta hata wamechukua pombe yangu yote. Pombe walichukua, nikaona pia wamechukua pia pesa, ambapo jana niliwacha simu yangu hapa. Nikaona pia simu yangu hayuko. Kwa sababu hiyo ndio kwa sababu sikuweza kupigiwa na majirani. Wakati nilikuwa nazunguka zunguka area kuulizia venye kulikuwa, nilisikia walitupa tear gas mingi hapa, zingine zikaingia huku kwa majirani. Sasa hiyo ndio kitu iko.
Helena Kinyi, mimi ni mfanyikazi wa Mosi Tavern Bar Restaurant. Na huwa tunafunga saa 3, of which tunafanya hesabu mpaka saa 3:30. Then tunaenda. So the following day wenye tulikuja kufungua kazi saa 3, tukapata kila mahali imevunjwa, mlango ziko wazi, kila kitu kikaharibika. Ni kigumu sana juu hapa ndo tulikuwa tumetegea ndo at least tupate our daily meals. So kwa saa hizi tuko na shida. Nimeziona everything chenye ilifanyika, tumeona. So tulikuwa tunaomba usaidizi, tusaidiwe kwa serikali. Na venye tulikuwa tunafanya hesabu, mahali tulifikia, tuliuza kitu 112,000.
Unaonaje kuwa askari mwenye anafaa kulinda?
Kashwa kuwaona wakivunja ni kama wizi. Wakivunja, wakichukua pesa, wakichukua simu bila mwenyewe kukua.
Majina naitwa Linet Oliech. Mimi ni mfanyikazi hapa, nafanya sehemu za na serve kitchen and both. So mi nilikuja tu daily duties asubuhi, ndio nashtuka nikapata mlango imevunjwa, everywhere imevunjwa, kila kitu imevunjwa, counter nini. Mi that is like robbery because I don't think kama polisi anaweza fanya kitendo kama hicho. But kenye na nini inaleta nini sana juu tear gas, huwezi pata tear gas. It's like ni mapolisi na wanatumia nini, hatuwezi sema ni wezi, ni mapolisi. So hofu yetu ni kama hao ndio wanafaa kutulinda, nao ndio wanafanya something like that. Me here I am a parent, niko na watoto wanaenda shule wanakula, na hapa ndio nategemea. That is very bad. Hapo ndio sasa hatuelewi juu hakuna mwenye alibaki hapa, si tulitoka sote. Maybe they wanted to interfere with the neighbors around because tuko na rooms. I don't know what they were insinuating. It's like hao ma nini, hao wenye wanafaa kutulinda wameona hiyo ndio mbinu ya kupata pesa kwa njia haraka.
Naitwa Mercy Owino. Ilikuwa jana usiku kitu sijui ni saa 5:30 tukasikia kitu ikilipuka. Landlady wetu ndiye alitoka na kelele. Kutoka na kelele, si watu wakatoka kwa ploti. Tukapata tu ni moshi. Watoto wakaanza kulia. Wangu alikuwa analia, anatapika na anasugua nini macho. Tukamwosha na maji. Kujaribu kutoka nje, hapa kulikuwa kumejaa moshi. Hakuna vile tungesaidia watoto. Mimi nikamwosha tu na maji, anakohoa akitapika, nampea tu maji hivyo tu. Sasa leo asubuhi nikapata kama mtoto haezi pumua vizuri. Ikabidi niende kwa chemist nimpeleke apewe dawa. Hizi ndio dawa nimepewa. Na hata sahii bado anakohoa. Sasa sijui vile itakuwa. They are careless. 'Cause kama ni kitu wenye walijua, sisi wenye tuko hapa hatujui chenye ilikuwa inafanyika nje. Wangedeal na kesi yao huko nje. But walitu affect. Almost tulilala kitu saa 8. Tangu hiyo tear gas iishe na hao mapolisi waache hizo mavurugu zao, tungekuwa sawa. Hiyo kesi hatungejua. Tear gas iliingia na juu na ikalipuka kwa nyumba ya landlady. Na vile saa hizi manyumba zimeshikana hivi, sisi wote tulikuwa affected.
Majina naitwa Rosemary Kadhure. Mimi nilikuwa nimelala, nikasikia mtoto ameamka na landlord ametoka akipiga nduru. Sasa venye nilitoka, akaanza kusema tutoke na watoto.
Pia nilichukua mtoto, tulishindwa hata tunatokea wapi. Juu moshi ilikuwa imejaa kwa plot, moshi ilikuwa imejaa kwa nyumba yake. Mimi nikabeba mtoto nikatoka naye hapo nje. Kutoka naye hapo nje, maskari wakakuja. Wakatuuliza mnafanya nini? Tukamwambia tear gas imejaa kwa plot. Ndiye akaniambia ni vizuri homa ya mtoto imeisha. Mzee wangu akamuuliza homa imeisha ama ndio mtoto amegonjeka zaidi. Wakatuacha hapa, mzee wangu akamwambia ingia aone. Hakuingia, alikuja akafika hapa akarudi. Mimi nikachukua mtoto. Kutoka hiyo masaa mtoto hajalala. Mpaka saa hii nimetoka kupeleka mtoto hospitali, ndio huyu hapa mnamuona. Hiyo tear gas ilitupwa juu ya mabati. Zilitupwa kama mbili. Zilitupwa juu ya mabati, sasa ikaingia kwa nyumba ya landlord.
Kwa hivyo ilikata mabati ikaingia ndani.
Kuna korido iko hapo nyuma. Iliingia hapo.
Sawa, labda askari kuingia ama.
Askari hawakuingia, walifika hapa wakarudi.
Kwa majina ni Ochieng Wycliffe. Mimi ni mmoja wa wapangaji wa hapa. Jana usiku tulistukia tu mlipuko wa tear gas kama tunalala, na tuko na watoto wadogo waliangamia sana, na sisi pia tulisumbuka kukuja kuwasaidia ili ya kwamba at least tupate kusustain hiyo story ya tear gas. Tunasema ya kwamba polisi ama tunaomba ya kwamba polisi wanafaa wakuwe waangalifu na wawe makini kwa kazi yao. Wakifanya kitu wasikuje wanadhulumu the whole area penye watu wanakaa. Wajaribu kudeal na specific area, na hiyo specific area ndio waende huko directly. Sasa sisi unaona tuko affected, watoto ni wagonjwa na sisi hatujui ni nini ilikuwa inaendelea huko. Polisi wako arrogant, I can say that. Because wakikuja hapa wafanye kitu, sisi hatujui ni nini inafanyika. Sisi tunaangamia. Si hiyo ni negligence kwa kazi. Kwa hivyo wanafaa at least wa improve kwa ile kazi yenye wanafanya. Wasikuje watudhulumu ya kwamba sisi ni kama sisi si raia ama sisi si wa Kenya kamili. Wa deal na sisi kulingana na wakijua hata sisi pia ni Wakenya kama wao. Hiyo baa yenye hiyo vurugu ilikuwa inaitwa Mosi Tavern, inaitwa Mosi Tavern. Na ni distance kutoka hapa unaweza ni karibu 500 meters.
Walikuwa wamefunga baa.
Na sisi hatukuwa tunasikia chochote juu ile kitu tulisikia kutoka hapo ni mlipuko wa nini. Yes, I can say that, but I'm not aware because I was not there. Na kelele, unajua watu wakifungua kama baa lazima usikie kelele. Na sisi hatukusikia kelele. Sasa hatuwezi sema ya kwamba tulisikia kelele na hatukusikia. Ile kitu tulisikia ni mlipuko wa tear gas.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi.